Vijana wengi hawana ajira. Kwa hiyo walijitokeza watu wengi sana ambao hawana ajira, lakini tukaona kama wigo umekuwa mpana, tukaamua sasa kuwasiliana na watu walioko mbali kama Kenya, Dar es Salaam, ambao wamekuwa wakitoa elimu ya ajira. Lakini hatukuwaacha mbali taasisi ya serikali ambayo ni ofisi iko chini ya Waziri Mkuu, ambayo imekuwa ikisaidia vijana kupata ajira, lakini pia inamuunganisha kijana na mwajiri na mwajiri inamuunganisha na mwajiriwa. Tunafurahi limeenda vizuri, lakini limekwenda kuweka simanzi kidogo kwa hawa wageni waliofika hapa baada ya kuambiwa kwamba kuna mtoto ambaye alitelekezwa, alitupwa akiwa amefungwa mikono na miguu. Wamepata majonzi makubwa na wakaamua kumsaidia kumfungulia mtoto account. Na wameenda zaidi wakataka kujua tunaleaje watoto na kwa nini mtoto aliachwa hivyo. Tumeweza kuwafahamisha kwamba tuna kituo cha kulelea watoto ambao wanapitia kwenye mazingira magumu na wanaofanyiwa ukatili, na kituo chetu kwa sasa kina zaidi ya watoto 16. Na tunashukuru sana serikali ya Tanzania kwa sababu kupitia mama yetu, rais wetu, kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa sasa akiangalia zaidi upande wa watoto na kina mama. Tunaona jinsi gani ambavyo kupitia Wizara ya Afya watoto wanapata huduma, watoto zile bima zinafanyiwa kazi. Mnaona kabisa ambavyo mama amekuwa akiongelea mara kwa mara kuhusiana na afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo mimi kama mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan kama mwanamke mwenzangu pia, mimi pia ninawaasa wanawake ambao wamekuwa wakifuatilia mengi ambayo yanafanyika anda Mama Samia tuweze kumsupport. Mara nyingi nimekuwa nikisema sisi wanawake ni kama nyoka au ni kama Delila. Tuna uwezo wa kuchip in, kuingia popote na kumshawishi mwanaume akafanya kile ambacho kiko ndani ya moyo wa mwanamke. Kwa hiyo ninasema vijana ajira hazitoshi. Mama Samia anajitolea sana kusaidia vijana ili waweze kusoma. Lakini ukweli ajira serikali haiwezi kuajiri wote wanaosoma. Tumepata elimu hapa kutoka kwa watu waliokuja kuongea. Wametuelimisha jinsi gani ambavyo tunaweza kujiajiri, wametuelimisha jinsi gani ambavyo tunaweza tukatoka kwenye kusubiri ajira tukiwa na vyeti na tukavitumia kujiajiri.
Blockchain ni kiwanda kikubwa na ndiyo mapinduzi ya dunia tunakozungumza. Na ndani ya blockchain tunachozungumza, tunazungumza vitu vinne. Tunazungumza forex, tunazungumza cryptocurrency, tunazungumza metaverse, tunazungumza NFT. Hicho peke yake kinamtosha mtu yoyote kuweza kuwa trillionaire. Ambacho anakihitaji mtu ni kujua blockchain technology na industry yake na fursa zilizomo. As George, kama George, ninachokifanya ni hicho. Maisha ya kwangu ni blockchain kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ambacho kimetokea ni kutaka kufundisha kwa wale ambao wanatamani kumsaidia Dr. Flora. Kwetu sisi hatuna namna ya kuweza kutoa mchango, ila ni kufanya kituo kiwe sehemu yetu. Na wale wanaokuja kulipa ada hawatalipa ada kwa kutulipa sisi. Wanapolipa ada ni kwa ajili yao, lakini wanapolipa zile ada zinakuwa calculated kwenye blockchain, kwenye kituo cha Flora. Kwa hiyo tunachowahitaji ni watu wajifunze industry. Minimum ya kuweza kutaka elimu maisha yako yote ni $200 tu, lakini unapolipa $200 na utapata masomo yote online kwenye simu yako, kwenye laptop yako kwako, lakini once ukilipa ile amount, tumelipa sehemu ya kituo cha Flora na biashara tutakuwa tumemaliza. Watanzania ili kuweza kukomboa hili jambo wana nafasi moja tu, ni wasome blockchain technology. Wakisoma blockchain technology wamechanga kwenye nafasi ya kituo hiki.
Kwenye akiba, faida mojawapo ambayo nimeipata mimi nilipokuwa namsikiliza huyu alivyokuwa anafundisha hapa, nikiweka akiba tayari moja kwa moja nakuwa nimeshapata mtaji wangu wa kuanzia biashara. Kitu kingine ambacho nimejifunza siku ya leo kwenye swala la afya, huwezi ukafanya shughuli yoyote ile ukiwa afya yako haiko sawa. Afya ikiwa iko vizuri, afya yangu ndo mtaji wangu, afya yangu ndo kipato changu. Na vitu vingine ambavyo nimefaidika hapa, Kwa kweli tunatakiwa vijana tuchangamke pale tunapoambiwa kitu, tuchukue action ya haraka.
Kitu cha kwanza ni mtizamo, namna ya kutazama mambo, kwamba vile unavyolitazama jambo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza kitu fulani. Kwa mfano, amezungumzia swala la kwenda kwenye duka fulani, aidha ukapiga picha bidhaa, ukaposti na ukapata wateja, ukarudi kwenye ile duka ukauza ile bidhaa. Sasa kile ni kitu ambacho ni lazima uwe na positive thinking kwenye kile ambacho nakiona mbele yako. Kama utaona tu ni kama bidhaa tu imewekwa, kuna mtu fulani ambaye anahusika kwenye kufanya hicho kitu pekee, huwezi kutengeneza pesa kwa namna hiyo. Kitu kingine nilichojifunza ni creativity, ubunifu kwenye kufanya vitu ili kiweze kuleta matokeo, kwa sababu usipokuwa na ubunifu kwenye kufanya jambo huwezi kuleta yale matokeo ambayo yanatakiwa na kitu ambacho kitakufanya upate faida. Kwa ubunifu ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kinatakiwa kwenye kufanya kila jambo na kwa wakati sahihi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.